What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, good people, I am back in the village. Niko hapa nyumbani kidogo. We have been in Juja. I came home for a certain issue. I just came back, I think yesterday. I've decided today I make a video at least to talk to my people, just to update you much and maybe also insert some knowledge in someone who is planning to build. You know, when it comes to construction, there are a lot of challenges, a lot of challenges, and most people are in a good position to build their homes, lakini unapata wanazuiwa na vitu ndogo ndogo tu. So I'm here in the village. The village is nice. Huku kwetu unaona mahindi imeenda mbio sana. The ground is and the green is greening kama kawa. Mahindi nayo mimi compound lazima nipande mahindi. Unaona mahindi yangu ndio hiyo ishashika hapa. Nyasi ni mingi kidogo, si haijafyekwa, but I'll be instructing the person to do it. So good people, today I want to talk about construction. You know, most people have money outside there, but they fear construction. We have people who think that you need 3.5 or 4 million or 5 million for you to do a house. Today I'm making this video to just tell you that the journey of construction is always easy. However, it is easy if you do away with the pressure. You know, the reason why I'm saying that is, for me, when I built this house, I have ever given you stories how I did it or how I made it, this house here. It was, to me, I will say it was a walk in the park because I believed in myself, came up with strategies, and they worked. It is the same way that you can build that your dream house. It is not a must that if you are building a 5 million house, lazima ufikishe 5 million ndio uanze kujenga nyumba yako. For me, I always say that if you are planning to build a house, start with something that you see it is very essential. For example, for my case here, I started with buying iron sheets. After having my plan, I started with buying iron sheets. After iron sheets, sasa ndio nikaanza kufikiria. Na unajua, by the way, when we say iron sheets, they are not just iron sheets alone. Just the same way I always say windows, si ati ni madirisha peke yake, madirisha inakuja na milango. Si ndio inakuja na two vents. Sawa sawa. So when we are talking about building your dream home, I know you have a plan of building even a maisonette, but it's just fear that you are in because you have 2 million and you fear building a house worth 6 million. I don't know what your problem is. I always say, just plan to build your house. Build your house from foundation to wall plate. After wall plate, do the roof. Build that shell. After you are done with that, other things zinaweza kuja pole pole. Sawa sawa. So people just need to understand that, and the moment you understand that and agree to that fact, you will build your house comfortably. So, for example, I will go with the family house that most of us always admire, which is the house which is a 3-bedroom house. Building a 3-bedroom house, you will need 3.5 million. But that 3.5 million, you don't need it in your house, in your hands to build a 3-bedroom house. You need as low as even 500,000 to start that journey. It is a journey, a beautiful journey that you can always walk. And at the end of the day, you will find that ile time nyumba yako ishaisha, ushafanya furnishing, ndio unakaa unajiita mkutano, ukiangalia zile breakdown unasoma, unasema for real, I have used 3.5 million. Even those people who always tell you that my house, mimi nimejenga nyumba yangu nimefanya 2.8 ama nimefanya 2.5. Hiyo pesa hawakukuwa nayo. Venye unaanza unaenda, hizo vitu zinakuja mwenyewe ukiona. So what am I saying? I'm saying that if you are planning to build your dream home, start with buying essential materials. Some of the essential materials in construction are iron sheets. Hizi miti nunua, zikuwe tu for those who will buy trees. By the way, you know, when it comes to buying trees, sometimes it can be expensive in a way for those who come from areas mahali miti ni expensive, but for us who come from around here, tunaweza pata mti na 5K, unaweza Pata mti na 3500. Sisi ni special case, sisi tunapata miti na pesa kidogo, sawa sawa. So buy your iron sheets. Next, buy stones for if you are planning to build a 3-bedroom house. I told you this one, you don't need to go anywhere. If you are using box profile iron sheets or Covermax or this normal corrugated iron sheets, then you need 80 pieces of corrugated. If you are building using this one, then just buy 50 iron sheets for 50 iron sheets za hii, kama ni hizi za migogogongo, 3 meters, and then 2 meters you buy approximately 40 iron sheets. With that you are good to go na utaanza kazi. Hiyo ni mabati, hata ukifika saa ya kujenga inakuwa mzuri zaidi. Now there is always a fear that people have that if I happen to buy my iron sheets, nishanunua mabati yangu na nyumba ikuje ikuwe kubwa, kuanza kuenda kununua shed inatofautiana. We have strategies that I always apply when I'm working on any project. Mimi mafundi wanaanza na mbele, face ya nyumba ifanywe uniformly, ndio kesi ingine kama itatokea mabati inahitajika kuongezwa ikuwe wapi? Ikuwe huko nyuma. That's a strategy that we always use. If you are working with me, probably that's what you will use. Sawa sawa. So buy that number of iron sheets. Number two, go ahead, my dear subscriber, buy stones. Buy 2,800 stones, machine cut stones, for those who are going with machine cut stones. If you are buying bricks, buy 12,000 bricks. They will be enough to do your 3-bedroom house comfortably. Sawa sawa. So, but now when I say 12,000, that's including foundation. For machine cut, 2800 ni za walling peke yake, inafanya mpaka wall plate. 2800, that's a fair number for a standard 3-bedroom house. And then the foundation, just buy 2000 pieces. Hiyo itakusaidia nyumba yako iinuliwe above the ground, isikuwe kwa ground sana. Nyumba ikiwa kwa ground inakuanga na changamoto mingi, including kukunywa mawe zako kuanza kukunywa maji, na zikikunywa hiyo maji, hata ukipaka rangi unapata inachimbika. Sawa sawa. So you need also to learn that fact, ukuwe nayo and everything will be okay on your side. Sawa sawa. So buy those stones, 2000 stones for foundation, walling 2800 stones, they will be enough. And then ballast. These are some of the things I told people that even if you have 20,000 and you feel my dream is this year nataka kujenga, 20,000 wacha kupeleka bank. Kuja buy material. By the way, most material for you, for your construction to be cheaper, ensure you buy locally. Wewe si lazima ikuwe machine cut stones, si hata hizi zinagongwa na mkono. Most people are using that in the villages. Sawa sawa. So buy ballast locally, utapata na fair price. Utapata hata hiyo nyumba ya 3 bedroom with 40K umenunua enough ballast ya kufanya blinding, slab and ring beam. Sawa sawa. And then, but if you have money, just go ile ya machine cut, ikatwe katwe mzuri, zile ndogo ndogo, we call them grade 1, zikuje ufanyie. But hizi zingine pia zinafanya tu vizuri, because most houses that you see around in villages, most people use those locally zile, but sasa ya mkono, but zinapigwa ndogo ndogo. Sawa sawa. I hope we are there. So buy your ballast, at least two tippers will be enough. Ukinunua two tippers inakusaidia kazi yote, kwa sababu those are a total of over 40 tons. Itakusaidia ring beam, blinding na hiyo nini. So buy them, have them. After having the, na hiyo ni kitu yenye haitaoza. Unanunua wewe, unamwaga hapo, then you go for sand, nunua sand. Sand, I will say just buy 4 tippers zile za 18 tons, but watu hudanganywa ni 20 tons, hizo za 18 tons, buy 4 of them, zitakusaidia nyumba yako. Ukishanunua those essential, those are, by the way, what I've mentioned are the most essential when we are targeting to build our house up the entire shell. Sawa sawa, hatu uko na miti, that is, yani uko na mbao, uko na mabati, uko na mawe, uko na foundation stones, uko na ballast, uko na sand. What is remaining ni mchanga, I mean cement, one of the essential things zenye zinahitajika. But cement, we said for a 3-bedroom house you will need Approximately 130 bags of cement. Sawa sawa, but we always say 150, you buy them in nini, sababu tunaekanga huko ni unapatanga ground ingine inakula semiti mingi for foundation, because normally foundation huwa inachukua 60 bags for 3 bedroom house, sawa sawa. But kuna grounds unapatanga ground imepepeta mpaka zimekuwa mingi kidogo, so that's why we are saying so, sawa sawa. So kuna ground, by the way, inaweza kula up to 80 90 bags of cement, sawa sawa, for you to do the foundation, but grounds zingine ni approximately 60 70 hapo tu. Then we do walling, and that's why I've said if you are planning, then let this be in terms of money. For example, if we are talking about 120 bags of cement, sawa sawa, tupige tu hesabu, tupige hesabu hapa, itakuwa where is my calculator? My head is not good, so sitapiga na kichwa, but let's say 130 bags times, currently cement inacheza na 850, but kuna mahali kama Ukambani niliona ni 750. Mko na bahati bwana, watu wa Machakos. We are building there, by the way, video is coming very soon, be on standby. So a total of 110 500. Have that money in cash. Kana hiyo pesa ndio ukianza kujenga utaitumia. Now the labor cost for a 3 bedroom house, standard price, or if we are talking about 30%, then it runs or it dances that around 150, so it can be low or little bit higher, but it's not supposed to be over 160. I always say that for standard 3 bedroom house, unless your ground ni mbaya zaidi, yani ina include excavation na iko kwa mteremko nini, hizo vitu zote, sawa sawa. I'm saying that so that as you prepare, wewe jipange na ka 150 kako, useme haka ni kaleba kutoa foundation kuweka wall plate, and then roofing, it depends with the type of iron sheets that you are using. Also unaweza cheza tu, utakuwa na 100K ya labor ya roof, but najua haitafika huko, ina depend ni mabati gani unatumia. Hii kama nyumba ni kubwa, ni more than 3 bedroom, ndio itafika 100, but kama ni below, kama unatumia mabati ya kawaida, let me give you this price ndio mtu ajipange, sawa sawa. Kama ni mabati ya kawaida, cheza na around 50 60. Kama ni hii zingine, cheza tu na 60 70 hapo tu, 60 70, ikanaweza enda 80 depending on the size of the house, na pia ni mabati ngapi na ni mabati aina gani, hizo vitu zote zinaangaliwa, sawa sawa. Those are factors that determines the cost, labor ya roof, sawa sawa. So we are talking if you have, let's say, 150 na unatumia mabati ya box profile, ujipange na ka 50, labor iko kwa 200 hapo tu, inachezea hapo. Mimi sijasema ni hiyo, these things are out of negotiations, sawa sawa. Na in the market inafaa icheze hapo. Mtu akienda more than that, then atakuwa na kunyanyasa. Kama ni zile mabati zingine, cheza na around 230 for labor cost or 250, sawa sawa. I'm just giving you vitu zenye mnajipanga nazo, sawa sawa. So I'm saying that that dream house that you are planning to build, even if it is 5 bedroom house, nunua hizi vitu essential. If I was to give quotation ya 5 bedroom house, still utapata tu ni pesa hizi vitu. Sasa wewe nikuulize, kama ballast nimekuambia ukinunua local you can get the entire ballast ya nyumba yako yote unaweza ipata na 40K. Sand ya entire house unaweza pata na 60K ama 80K. Na hii vitu ukinunua sasa kama ballast unaweza nunua hii mwezi umwage, next month tena umwage, ushapata. So hauna ile pressure ya unajua ule mtu anajenga hizo materials zikikuja zikijengwa zinakuja zikijengwa, ndio shida inakuanga. Another thing that is critical, murram. Murram ni kitu ingine pia inakuanga essential kwa sababu kufanya backfilling it's always not a joke, and imefanya wanaume huko nje wanalemewa kidogo na mambo ya kujenga, kwa sababu you start tuna raise, tunajenga nyumba, you find murram inakuwa stress hata kuipata tu. Yes, you are getting it at a cheaper price, but kuipata inakuwa issue. So we are saying that you can buy some of these materials pole pole, alafu and then at the end of the day you will find that you are building your dream house. If you are doing a 5 bedroom house, if you are doing a 10 bedroom house, if you are doing a story building, my brother, my sister, strategy zinaweza kuwa to the same, considering Your financial muscle, kwa sababu this video is irrelevant to someone who has money on his account, but someone who doesn't have money, ni hustler kama mimi, unakimbia huku kule kule, ndio at least kidogo kidogo ijaze kibaba ufanye kitu. Hiyo ndio strategy tutajenga nayo. Good people, I could have made a longer video than this. Wherever you are, for me I just appreciate na washukuru sana. Nimekimbia hapa kidogo, kule tunafanya kazi kule Juja, mambo iko sawa, inaendelea vizuri. I will be updating you most likely on Monday. I will be there. I came here to attend to an issue that it's I think I can I call it family issue, so I may not tell you, but it's not a bad issue. It's just that mzee ni mgonjwa kidogo, so lazima nikuje, na mimi ni kijana yake, lazima nikuje nimuulize, sasa wewe tutafanya aje mambo hii? But all is good, we thank God. Mungu amesimama, mambo iko sawa. I will make more video about this. I have talked about 3-bedroom house. Someone will ask me, na mimi mwenye nataka kujenga 2-bedroom house nasimama wapi? Kona yetu iko wapi? Mimi wa 4-bedroom house, kona yetu iko wapi? Mimi wa 5-bedroom house, kona yetu iko wapi? Nyinyi wote kona yenu iko hapa hapa kwa Isaac Insights, and I'm sure that I will be giving the breakdown for 4-bedroom house, 5-bedroom house, my maisonette for those building maisonette, and then everything. Ukishakuwa na hizo vitu zote zenye nimetaja tu kwa 3 bedroom house, kuna tu vitu tudogo twenye hatufai kukusumbua, lakini uto tu vitu, tembea na pesa yako shilingi 100,000 kwa mfuko, anza kazi. Utapata tunakuitisha hapo 5 rolls of damp proof membrane, DPM, ile karatasi ya black unaleta. Hii ground yako iko na black cotton soil, tunataka BRC, unanunua unaleta. Lakini ukisikia mahali BRC iko, it's expensive, it's not cheap by the way, because one BRC one roll unaweza pata hata ikicheza na 26K. Sawa sawa. Just giving you some of these insights. Stay tuned on Isaac Insights. Hii vitu mtapata tu. Mchwa, dawa ya mchwa lazima, na hiyo ni vitu 2,000, vitu 3,000, binding wire. Unajipanga hivyo, unaanza kazi yako, nyumba yako, Mungu anakusimamia, unafanya kazi. Good people, up to there I say thank you so much. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu, and in anything that you do, please put God first. Everything is possible for believers. We know that hata tu kuona hii video ni kwa neema tu ya Mungu. Good people, up to there I say thank you so much. God bless you. God bless your family.